Inaongelewa na baadhi ya watu kwamba samaki wa kufugwa sio salama, lakini nashindwa kuelewa anasema sio salama katika mtizamo upi. Lakini kuhakikishie samaki wa kufugwa ndio salama zaidi pengine kuliko samaki wa maji ya asili. Kama nilivyotangulia kusema, kuna njia ambazo zinafanyika sasa hivi sio endelevu, watu wanatia sumu kule. Lakini kuna, utakubaliana na mimi, huko ziwani au kwenye vyanzo vingine vya maji kuna kila aina ya takataka inaingia kule. Sasa mtu anayefanya ufugaji wa samaki sidhani kama atalazimika kuweka sumu kwenye bwawa lake. Mtu anayefanya ufugaji wa samaki anawalisha samaki chakula anachokijua kiko salama. Kwangu mimi samaki huyu ni salama zaidi kuliko samaki aliyeko kwenye rasilimali za asili ambazo zinatuzunguka. Ni kweli kwamba kuna mtizamo kwa baadhi ya watu kwamba samaki wa kufugwa ladha yake sio nzuri ukilinganisha na samaki wa maji ya asili. Kwa bahati mbaya sana huwa wanaongea hivyo, ukimuuliza je, ulishawahi kumjaribu, ushawahi kumla huyo samaki? Anasema hapana, sijawahi kula. Lakini nahisi tu samaki yule atakuwa na harufu ya tope. Ukweli sio hivyo. Na mimi ni wasihi tu Watanzania wenzangu wajaribu kumla samaki wa kufuga na huyu wa maji ya asili, alafu waje watuambie na kuhakikishia ni samaki mtamu mtamu kweli kweli. Nina mambo mawili ya kuwasihi vijana na Watanzania wenzangu. Kwanza, tutumie rasilimali tulizonazo. Kama nilivyotangulia kusema, tumezungukwa na rasilimali nyingi kabisa. Tunayo maziwa, tunayo bahari, tunayo mito, tuna vyanzo vingi vya maji ambavyo ndivyo tunavitumia kwa ajili ya kufuga samaki. Lakini tumejaliwa kuwa na hali ya hewa nzuri, joto zuri ambalo ni rafiki kwa samaki tunaowafuga hapa nchini. Kwa tutumie hii fursa kufanya ufugaji wa samaki. Wito wangu wa pili ni kuwasihi vijana na Watanzania, hasa nikilenga kina mama na vijana hawa wanaotoka vyuo na hata hawa wasiopata ajira, waje wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi kwa ajili ya kupata mafunzo. Tunaendesha mafunzo bora na yenye kuleta tija. Kwa hiyo niwaombe sana watumie fursa hii kufanya ufugaji wa samaki ili waondokane na umaskini ambao unatukabili sisi wa Tanzania.